Kumetokea tabia ya wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo wa madini kuingia makubaliano yasiyo rasmi na wageni kutoka nje ya nchi na kuwaruhusu kufanya kazi katika leseni zao. Ikumbukwe kwamba leseni za uchimbaji mdogo wa madini zinatolewa kwa Watanzania peke yao kwa mujibu wa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 2 cha Sheria ya Madini sura ya 123. Ndugu wanahabari, kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Madini sura ya 123 kimeweka wazi kwamba mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji wa madini pale atakapohitaji msaada wa kiufundi ambao haupatikani nchini, anaruhusiwa kuingia makubaliano na mgeni kutoka nje ya nchi kupata huduma hiyo baada ya makubaliano hayo kupitishwa na Tume ya Madini. Athari kubwa zinazotokana kutokuzingatiwa kwa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 ni pamoja na wachimbaji wengi wadogo waliokuwa wakiendelea na shughuli zao za uchimbaji katika leseni husika huathirika kwa kukosa ajira, kupoteza mitaji yao waliowekeza wakati wa uchimbaji, lakini pia imekuwa ikileta chuki kati ya wachimbaji wadogo na serikali yao. Nachukua fursa hii kupiga marufuku kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo wa madini kuingiza wageni kutoka nje ya nchi kwenye leseni zao bila kuwa na mikataba au makubaliano ya msaada wa kiufundi yaliyopitishwa kwa mujibu wa sheria. Wizara inaweka utaratibu wa kumtaka kila mmiliki wa leseni wa uchimbaji mdogo ambaye ndani ya eneo lake la leseni kuna wachimbaji wengine wanaotambulika kwa mujibu wa taratibu na miongozo iliyopo, kumtaka kuzingatia taratibu ambazo tutazitoa baada ya kuwa hivi sasa tunafanya marekebisho ya kanuni yetu ambayo itatuongoza vizuri ni katika mazingira gani anaweza akaingiza mgeni katika leseni yake. Ndugu wanahabari, pia nichukue fursa hii kupiga marufuku wageni wenye leseni kubwa ya biashara ya madini, dealers license, hususan wa madini ya vito, kwenda machimboni kukusanya madini. Kufanya hivi ni kupora haki ya ajira ya Watanzania ambao kwa mujibu wa sheria kazi ya kutafuta madini machimboni inapaswa kufanya na Watanzania pekee wenye kumiliki leseni ya broker. Ndugu wanahabari, serikali haitasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo wa madini pamoja na wageni kutoka nje ya nchi watakaobainika kukiuka matakwa haya ya sheria. Sekta ya madini ni kati ya sekta ambazo zinapaswa kutoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Sekta hii na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia bado haijafikia hatua ya kutoa mchango mkubwa ule ambao tunautegemea. Maduhuli kwenye sekta ya madini yalikuwa hayaonekani. Mchango wa sekta hii serikalini ulikuwa ni mdogo sana. Madini tunayo, lakini fedha hauioni ikiingia katika mfuko mkuu wa serikali. Makusanyo yetu katika miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita ilikuwa ni shilingi bilioni 168 ndio inakwenda serikali kuu. Mwaka jana tulikusanya shilingi bilioni 678. Mwaka huu tumekusanya shilingi bilioni 753, ili hali hakuna mradi wowote mkubwa ulioongezeka. Miradi ni ile ile, wadau ni wale wale. Lakini kumbe tukiweka mifumo thabiti, tukafanya usimamizi wa dhati, sekta hii ina uwezo wa kusaidia katika kuchangia kukua kwa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Bado mapato ya bilioni 753 kama sehemu ya maduhuli, bado tuna kazi ya kufanya. Pamoja na kwamba grafu inaendelea kupanda, lakini bado tuna kazi ya kufanya. Lazima tuisaidie nchi yetu inufaike na hii sekta. Ninyi watumishi mliopo Wizara ya Madini mna nafasi kubwa ya kulifanya hili litokee. Wako baadhi yenu ambao sio waaminifu, Katibu Mkuu, kwenye ngazi ya mikoa. Nataka nichukue fursa hii kuwapa onyo. Kuna baadhi ya watumishi wa kwetu ambao sio waaminifu katika maeneo yao na wanasaidia sana kupoteza mapato ya serikali. Katibu Mkuu, nasema nitakuletea majina. Mimi kuna kazi inaendelea kuifanya, nitakuletea majina, mchukue hatua mara moja. Kwa wale watumishi wote ambao sio waadilifu, RMOs wote wahakikishe katika maeneo yao kila mtu kwa target yake aliyewekewa aisimamie.
Tunatamani mwaka wa fedha ujao tufike trilioni kasoro. Hakuna ambacho kinashindikana kwenye sekta hii ya madini. Tuna kesi zinaendelea na hata siku mbili zilizopita tumekamata watu wengine mtaona kwenye vyombo vya habari. Tunaendelea kukamata na kudhibiti. Na nikutake katibu mtendaji wa tume kuhakikisha mnaendelea kuongeza nguvu katika eneo hili la kudhibiti utoroshaji wa madini na kuendelea kuwachukulia hatua. Na kama nilivyosema awali, zamani ilikuwa mnachukua hatua ambazo zinafanya watu waone kwamba kuna kitu kikubwa sana kinafanyika. Hivi sasa kama nilivyoelekeza pale awali, watu wote ambao watabainika tutawafutia leseni na mtawa blacklist, wasifanye tena biashara ya madini hapa nchini Tanzania. Mtu yoyote ambaye atathibitika baada ya kuwa tumewapeleka mahakamani na mahakama ikatoa maamuzi, hao tutawa blacklist, hawatafanya biashara hii tena hapa nchini Tanzania, hatapata leseni na vinginevyo. Kama hakuwahi kujifunza shughuli nyingine za kiuchumi, ndio hiyo muda wa kuanza kujifunza hivi sasa. Anaweza kwenda kufanya kilimo na ufugaji, lakini huku asije kugusa tena, kwa sababu ni watu ambao wanaichafua sekta yetu ya madini. Eneo la pili ambalo nitaka niliseme kabla sijawaruhusu kwa ajili ya maswali. Hivi sasa tuna wageni wengi sana wanaingia kwenye leseni ndogo za uchimbaji. Kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123, leseni ndogo ya uchimbaji imetolewa kwa ajili ya Watanzania peke yao. Lakini kwa sababu Watanzania wanakosa teknolojia, wanakosa na nguvu ya kuweza kufanya uchimbaji kwa maana ya mitaji, ikaongezwa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 cha kuruhusu waingie makubaliano na wageni kwa kitu kinaitwa msaada wa kiufundi. Hivi sasa imegeuka, sio tena msaada wa kiufundi. Watu hivi sasa wanakwenda kwenye leseni ndogo za uchimbaji ambazo zimetengwa kwa ajili ya Watanzania. Narudia tena, ni katazo na ni marufuku kwa wageni kuingia kwenye leseni ndogo ya uchimbaji madini, kwa sababu kwa mujibu wa sheria leseni hizi ni kwa ajili ya Watanzania. Sasa wale wamiliki wa leseni ambao na ninyi pia mmeendelea kufanya kinyume na utaratibu wa kuingiza wachimbaji ambao ni wageni kwenye leseni ndogo ya uchimbaji wa madini, ikibainika hivyo tutachukua hatua za kisheria. Kama jambo hili linatokea katika mkoa wako na ukamsubiri mpaka naibu waziri na waziri wafike ndio wachukue hatua, na wewe uwe unaanza kufungasha vilago vyako. Utakuwa unakaa ufanye kazi ambayo tumekutuma. Kwa nini yatokee katika eneo lako na usipate taarifa? Hivi sasa kuna wimbi kubwa sana la wageni kuingia katika leseni ndogo. Hawafuati utaratibu. Leseni inapewa kwa mtu ambaye anamiliki haki madini. Mwingine yote ambaye anaingia pasipo na leseni katika eneo ambalo kuna leseni ni kinyume na utaratibu wa sheria. Inatakiwa ieleweke hivyo. Na sisi kama wizara hatupo hapa kwa ajili ya kusimamia pia uvunjwaji wa sheria. La kuhusu Handali, tumekutana na ile timu ya mwekezaji na timu ya wachimbaji wadogo walikuwa katika eneo lile, na mwisho wa kikao ilikubaliwa kwamba inatengenezwa timu ambayo inakwenda kupitia kuangalia uwekezaji uliofanyika katika maduara ya wachimbaji wale wadogo, ili basi waweze kufidiwa na kumruhusu mwenye leseni aendelee na uwekezaji wake katika eneo lile. Lakini tumezuia na kutoa katazo la mwenye leseni kuruhusu wageni kuingia kwenye leseni ile. Kwa wale wote waliokuwepo pale, kwa wale wageni ambao mliotamka siku ile pale, wote tumeambiwa waondolewe mara moja kwenye leseni ile, na sasa ni zoezi la kuyapitia maduara yote yaliyopo na kufahamu thamani halisi ya uwekezaji ili waende katika zoezi la ulipwaji wa fidia. Swala la ulinzi na usalama tuliacha katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa wilaya waliendelea na zoezi hilo, na nafikiri napenda katika vyombo vya ulinzi na usalama hatua zinaendelea kwa ajili ya kubaini na kuchukua hatua, ambayo hilo sasa linakuwa liko nje ya uwezo wetu sisi, kwa sababu sisi kwetu tulikuwa ni sera ya madini, wao walibaki na eneo la ulinzi na usalama na wanaendelea kulifanyia kazi. Ni timu ambayo inawashirikisha ofisi ya afisa madini mkazi wa hapa Dodoma, lakini na viongozi wa serikali kutoka wilaya ya Chamwino pamoja na wawakilishi wa mwekezaji, lakini vile vile pamoja na wawakilishi wa wachimbaji wadogo. Tuliwapa siku 28 na Nafikiri imebaki siku kadhaa kwa ajili ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji.